Katika mahali hapa. Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Hebu nisalimieni hivi. Bwana asifiwe. Mko? Nami nipo. Mnaweza keti. Kwa wale hawanijui majina, naitwa Miriam. Nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Ninafurahia Mungu maana ni mwenye uwezo. Bwana asifiwe. Ninamshukuru maana kutoka Sunday wakati tulitoka mahali hapa ametuweka tukiwa uhai. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote ametulinda, ametupea uzima wa mwili. Bwana asifiwe. Hata kama kuna changamoto, Bwana asifiwe. Mungu ametuwezesha kuona siku ya leo. Bwana asifiwe. Wakati mwingi huwa tunaona kuishi ni jambo la kawaida, lakini ndugu wapendwa, si jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Unapoamka, unapoenda mahali unaenda, unapomaliza shughuli zako, unaporudi kwa nyumba yako, ujue kuna mwenye ametoka na hajarudi. Bwana asifiwe. Lakini wewe Mungu amekuwezesha, uko na jambo la kumshukuru. Bwana asifiwe. Uko na jambo la kumheshimu. Bwana asifiwe. Uko na jambo la kumuinua. Bwana asifiwe. Maana amekutendea, maana amekuacha ukaishi. Bwana asifiwe. Hakika saa hii tunaongea, kuna mwenye hawezi kuongea. Bwana asifiwe. Kuna mwenye hako na maumivu mahali aliko. Bwana asifiwe. Lakini wewe hakuna jambo la maana umemtendea Mungu, ila tu amekuacha kwa huruma zake. Bwana asifiwe. So tunao jambo la kumshukuru. Tumeingia mahali hapa kwa ajili ya kumuinua Mungu. Bwana asifiwe. Tunapoenda, kila jambo unalolitenda, hebu jitoe kwa moyo wako, maana hata kama hajakupea fedha, uhai amekupea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So at least umfurahishe, ndio naye akaone huyu hakika anastahili kitu fulani. Bwana asifiwe. Tunaenda katika kitabu cha Isaya 38. Isaya 38. Kuna tukaweze kuliombea neno la Mungu. Baba, tunakushukuru ukiwa katika kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Tazama tuko mbele zako ni kwa ajili ya neno lako Bwana wa majeshi. Tunakuomba Mungu, tunapoenda kuiachilia ikakuwa msaada katika maisha yetu Bwana. Mungu wa Israeli, confusion ukatuondolee, Redeemer my Father. Baba, ninakuomba ukatakase mawazo ya kila mmoja Jehova Jireh. Kumbuka tumeingia wengine mahali hapa tumefinyika Bwana. Mungu, ninakuomba ukaingie na ukatusaidia Baba. Pasipo wewe hatutaweza Jehova Jireh. Tunahitaji connection kutoka kwako Mungu. Tunahitaji uwepo wako Baba. Tunahitaji nguvu zako Jehova Jireh. Baba, tunakuomba ukashuke na ukatake over Bwana. Panapo nguvu za giza Mungu wa Israeli zimesimama kinyume nasi. Mungu, tunakuomba ukaziondoe Baba. Tunakuomba ukazivunje na ukaziharibu Redeemer my Father. Baba, ninakuomba Mungu uliye juu mbinguni, ukaondoe confusion ndani yetu Redeemer. Roho ya kukamata mawazo yetu na kuielekeza kando na neno lako Mungu, tunakuomba ukaondoe ile roho Jehova. Baba, tutakase Bwana. Chukua shukrani sasa katika mawazo yetu, yatawale sasa Mungu wa Israeli, na ni kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu jiachilieni mbele za Mungu. Kama unalo shida, hakika hutatoka nalo mahali hapa. Bwana asifiwe. Kila unachohitaji, amini siku ya leo utakipokea. Bwana asifiwe. Maana unahangaika kwa nini? Na tuliye naye ni mkuu. Bwana asifiwe. Unajisumbua kwa nini? Na uliye naye ndiye jibu la lile linalokusumbua. Bwana asifiwe. Kama ni kazi linatoka kwake na uko kwake saa hii. Bwana asifiwe. Uko mbele zake, anasema anatutazamia. Bwana asifiwe. Kama ni baraka ziko mikononi mwake, ako ready kutubariki. Mbona unajisumbua? Bwana asifiwe. Kama ni shida uliacha kwa nyumba hiyo, iachilie iende. Ambia iende sasa, jiachilie kwa Mungu, ni wakati wa Mungu. Bwana asifiwe.
Jifungue na ujiweke huru, maana ukijifungua na ujiweke huru, Mungu atapata nafasi ndani yako. Bwana asifiwe. Ukiweza kuweka fikira zako nje, Mungu ataingia ndani yako na atapata nafasi, na atangojea tu mpaka siku yenye utaamua kujiachilia ndio aingie ndani yako. Bwana asifiwe. So hebu jiachilie siku ya leo, Mungu apate kidogo tu nafasi ndani yako, uone kama kile ulikuwa unahitaji au utapata. Bwana asifiwe. Mwenye amepika mahali pale anaweza kutusomea kuanzia mstari wa kwanza.
It says, in those days, Hezekiah was sick and near death, and Isaiah the prophet, the son of Amoz, went to him and said to him, Thus says to the Lord, set your house in order, for you shall die and not live. Then Hezekiah turned his
Bwana asifiwe. Utakuwa unasoma unasimama, tusiende mbio. Bwana asifiwe. Ukitazama huyu alikuwa anaitwa mfalme Hezekia, alipika akaungua. Bwana asifiwe. Nikapika wakati Mungu akamtumanishia akasema aenda akaambiwe hatapona atakufa. Bwana asifiwe. Siku ya leo kunalo jambo limekufinyilia. Bwana asifiwe. Na unaona lili jambo hakika utaliweza. Bwana asifiwe. Ni wewe tu, ni jukumu lako la kujua jinsi utakavyosimama. Bwana asifiwe. Usiangalie yale mambo unayopitia, maana huyu Ezekieli alingojeka na kungojeka, inaonekana alikuwa amefinyika sana. Bwana asifiwe. Na ukiona Mungu akitumana, ukifuatilia utapata kunalo jambo specific alikuwa analitenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ndio Mungu alikuwa anampenda na anamtumanishia akaanze kujiandaa. Bwana asifiwe. Maana anamwambia utakufa. Katika kungojeka kwake atapona. Utapona bali utakufa. Bwana asifiwe. Ukitazama Mungu akamtumanishia. Teremka ukisoma.
Then Hezekiah turned his face towards the wall and prayed to the Lord, and said, Remember now, O Lord, I pray, how I have walked before you in truth and with a loyal heart, and have done what is good in your sight. And Hezekiah wept bitterly.
Bwana asifiwe. Ukitazama wakati mtumishi wa Mungu Hezekia aliambiwa atakufa. Bwana asifiwe. Tunaambiwa katika ni maandiko yake alingeukia ukuta na uchungu. Bwana asifiwe. Maana kifo si rahisi. Bwana asifiwe. Akaambia Mungu, alienda mbele za Mungu na yale mazuri alikuwa anatenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Akamwambia Mungu amekuwa mwaminifu katika kutoa kwake. Bwana asifiwe. Amekuwa akienda mbele za Mungu akiwa mkamilifu. Bwana asifiwe. Nawe siku ya leo ni jambo gani unaweza kusimamisha mbele ya Mungu ili akakuondolee kile kinachokusumbua? Bwana asifiwe. Kama huna, anza kutafuta siku ya leo. Bwana asifiwe. Kama ni jambo, kama ni uimbaji ndani unaweza jitoa. Bwana asifiwe. Ukiona mambo hayaendi vizuri, unaambia Baba, kumbuka mimi huingia katika madhabahu yako, ninakuimbia Mungu wangu. Tazama haya Baba, ninakuomba uniondolee. Kama Bwana asifiwe. Wewe ni jambo gani unaweza kusimamisha mbele za Mungu? Anaweza kukutetea nayo. Bwana asifiwe. Hata kama ni jaribu. Tazama Hezekia akaambiwa utakufa, na akangeukia Mungu akamwambia, Baba, mimi nimefanya hivi na hivi, Baba niondolee, Baba nisaidie. Bwana asifiwe. Na hakika Mungu akatazama akaona ni ukweli, si utani. Bwana asifiwe. Hebu tuteremke katika maandiko, endelea.
And the word of the Lord came to Isaiah, saying, Go and tell Hezekiah, thus says the Lord, the God of David your father, I have heard your prayer and I have seen your tears. Surely I will add to you, I will add to your days 15 years.
Bwana asifiwe. Hebu tazamia. Bwana asifiwe. Nini nyingine tunataka kwa Mungu? Mungu akamtuma mtumishi wake Isaya kwa Hezekia, akamwambia aende umwambie nimesikia maombi yake. Bwana asifiwe. Kumaanisha lile jambo alilolisimamisha mbele za Mungu ilikuwa ya ukweli. Kila jambo alipokuwa anaenda kutenda mbele za Mungu, alikuwa anatenda amejitolea na moyo wake wote. Bwana asifiwe. So siku ya leo uko na sababu, uko na jambo la kubadilika. Hata kama kunalo jambo uko unalitenda, hebu siku ya leo tafuta ili utakuwa Unatenda limfurahishe Mungu. Bwana asifiwe. Maana wakati mwingine huwa unaingia katika majaribu na ile linaweza unaweza lisimamisha, na si hivyo. Hata kama umejitoa katika madhabahu ya Mungu kutumika, mtumishi Dennis ataenda mbele za Mungu na atasimamisha lile jambo. Mungu, angalia hili, mtumishi mshirika wangu huwa anafanya hivi na hivi. Bwana asifiwe. Na hakika Mungu itakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukikuwa mgumu, ukijiachilia, Bwana asifiwe, ujue mambo hayatakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Na si kwa madhabahu ya Mungu peke yake, hata mahali pale nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ladies, wenye tumeoleka, hebu inueni mikono hivi. Tunanguza kila mahali leo. Bwana asifiwe. Ulitoka kwenye ukaoleka, si ndio? Mwenye ako na mother in law. Haya, Bwana asifiwe. Mahali pale na kuna ujasiri wa kuishi. Bwana asifiwe. Hakika ukikaa na mtu vizuri mtaishi vizuri, ukikaa na mtu vibaya mtaishi vibaya. Ni true ama ni uongo? Hiyo inakuwa kama sisi wanawake tukioleka, tukienda kwa mambo mingi, majority huwa tunadharau mother in law ama wenye umepata pale. Bwana asifiwe. Na ninataka kukuambia siku ya leo, kama ulitenda jambo kama hilo, uko na nafasi ya kubadilika. Bwana asifiwe. Uko na nafasi ya kusimama sasa. Bwana asifiwe. Uanze uache yale mabaya ukatende mema. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa na kiburi, acha kiburi, kuwa mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Maana ukienda mahali ukiwa mnyenyekevu, hata mwenye kiburi huwa anazusha kiburi yake. Nani anajua kama hiyo? Bwana asifiwe. Hata mtu akikujia kwako kama umemkosea na kuja na matusi na umjibu na unyenyekevu, anaendeleanga nazo. Bwana asifiwe. Tuko na jambo siku ya leo ya kusimama. Bwana asifiwe. Tuko na jambo la kubadilika siku ya leo. Tuko na jambo la kujitoa katika kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kama ni utumishi wa Mungu, kila mmoja aliye mahali hapa umeitwa kivyako. Bwana asifiwe. Kuna Pastor Dennis, kuna Pastor, na wewe uko na ile yako, kila mmoja ako na kalama yake. Bwana asifiwe. Ni kama vile unaenda kupika, huwezi koroga ungali pasipo mwiko. Bwana asifiwe. Na hiyo mwiko ni kitu ya maana. Bwana asifiwe. Huwezi pika ungali pasipo maji. Bwana asifiwe. Vile vile mahali hapa tungali ni hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Na ukitazamia mtumishi Isaya alitumwa kwa Hezekia. Bwana asifiwe. Nataka kuelekeza katika maandiko kumaanisha Hezekia alikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ukitazama tukienda kwa Ibrahimu, aliitwa father of faith, si ndio? Kumaanisha alikuwa shujaa katika faith. Bwana asifiwe. Na ile faith ilikuja kumtetea. Bwana asifiwe. Ile faith ilikuja kumbadilisha maisha yake. Bwana asifiwe. Maana alisimama na akajishikilia pale. Wewe ni wapi utajishikilia mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Tafuta jambo la kujitetea mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakika unapoenda mbele za Mungu, puta ukiwa na jambo fulani. Na pia ukitazama kunao mshirika alikuwa anaitwa Dorcas. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa amejitoa kila mwaka, alikuwa anashonea wenye walikuwa maskini katika madhabahu ya Mungu mapasi. Bwana asifiwe. Wakati aliingia kwa majaribu, madhabahu ilisimama na hilo jambo na Mungu akaweza kusikia maombi yao. Bwana asifiwe. Wewe siku ya leo ni jambo gani unaloweza kusimamisha mbele za Mungu? Ni jambo gani madhabahu inaweza kusimamisha mbele za Mungu ukiwa katika majaribu fulani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi wakati mwingine nilikuwa nasema, saa zingine unaweza chukua kitu ikuwe automatic kwako, kitu unafanya specific mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Uamue ili jambo kama katika hili madhabahu la neema. Bwana asifiwe. Hii area tunajulikana, huwa tunaingia hapa morning glory. Bwana asifiwe. Na tumevutia wengi. Na zaidi ya hayo, unajua hatuwezi pendwa ni wote. Kuna wameweka roho ya chuki. Bwana asifiwe. Lakini hiyo haijalishi. Na pia ukipanda juu mbinguni utajua Mungu anasema hakika katika hiyo madhabahu kama kuna watu wanakuanga asubuhi asubuhi ni watu wa neema morning glory. Bwana asifiwe. Maana unaingia hapo unamuita, na mimi ninamwambia Baba, mimi siendi hapa kwa kazi pasipo wewe. Bwana asifiwe. Maana sitaweza. Bwana asifiwe. Hakika katika hii area tunaofanya kuna wanaotumia madawa. Bwana asifiwe. Na mimi sina. Baba, ukiniachilia nitakuwa wa nani? Bwana asifiwe. Unamwambia.
Mungu, kumbuka niliwakataa na nimekuja kukuinamia. Wakienda kuinamia miungu yao, nami ninakuinamia. Bwana asifiwe. Na Mungu anasikia hiyo na anainua kazi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na si hilo, boma mingi zimebomoka. Wewe mwenyewe Mungu anaweza kukutumia ukasimamisha boma ilikuwa imesarabatika. Bwana asifiwe. Na yako inaingia katika ile hali. Ambia Mungu, kumbuka ni kwa matamshi ulionisaidia. Sikutamka matamshi ya kubomoa, nilitamka matamshi na ile boma likasimama. Bwana asifiwe. Nawe Mungu, ninakuomba usimamishe langu. Nilisimamisha ya wenyewe, usikubali kuniaibisha. Wakisema ati wanasimamisha za wenyewe na zake zimemshinda. No, Mungu nifunikie siku ya leo. Hebu ingia, na kama ulibomoa na kwambia yako itabomoka. Bwana asifiwe. Tukue wa kusimama katika ukweli na haki. Jehova, Bwana asifiwe. Kama ni mtoto wa wenyewe, hapa sikuna wazazi. Sikuna wazazi. Ukiona mtoto anafanya vibaya, usimwaibishe, lakini ngoja wakati unaambia Mungu, ninaomba nafasi, unipe nafasi tu nikaribie huyu mtoto. Bwana asifiwe. Na ukimuita mwelekeze kwa upole. Bwana asifiwe. Na hakika huyu mtoto akisimama na ile njia akiacha, siku yenye wako utaona akienda mahali pale. Hilo ni jambo la kusimamisha kwa ajili ya mtoto wako, na Mungu atakubali wako haribike. Bwana asifiwe. Si watu wa Mungu wakati mwingine tunapotea kwa kutokujua. Bwana asifiwe. Kama shetani anatenda mabaya, na wewe utende mema. Bwana asifiwe. Ili ukaweze kusimama, ukakuwe na sababu ya kusimamisha mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Hakika kuishi katika ile dunia ukiwa na Mungu na ukimwomba hekima utaishi kwa amani. Bwana asifiwe. Ndio Mungu huwa anatuambia tukamwite kila wakati, kila jambo tunalolitenda tukamwambia atangulie. Alijua sababu. Bwana asifiwe. Tukamwingisha katikati. Kama ni ndoa au haitasimama pasipo wewe. Wenye wako mahali hapa wako na mandoa, usikubali limesimama ni kwa ajili ati wewe ni mwenye hekima. Hapana, ni kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So unapokaa mahali hapa, hata kuingia mahali hapa kukaa ni neema. Bwana asifiwe. Maana kuna mwenye ako pale nje anatamani kuingia mahali hapa, lakini hajui ni nini namfunga. Na wewe unalo sababu ya kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu, kumbuka nilifunga kazi yangu. Sisi leo ningekuwa ninauza chipo, lakini ni watu wengi huwa wananiambia leo ni siku ya kuuza chipo, na watu huwa wanakula sana, unauza mara tatu mara nne. Na mimi nawaambia ni sawa, sikatai. Bwana asifiwe. Lakini wacheni tu nikamwombe huyo Mungu aliyenipea hili kazi na akanipea nguvu za kuifanya. Hii siku akasema ukatenge siku moja tu ukamwabudu ukamshukuru. Bwana asifiwe. So ndio kuna pesa, na kuna wakati nilikuwa nafungua on Sundays, utapata mara tatu ama mara nne za weekdays. Bwana asifiwe. Lakini hizo za Sundays zinakunywa zote za weekdays. Bwana asifiwe. Nikaona hakuna haja. Bwana asifiwe. So wewe kile unachofanya fanya kwa nini? Fanya ukimwogopa Mungu. Usitoke nje. Na kanisa, Bwana asifiwe. Hebu saa zingine tuongeange ukweli, si ndio ukweli? Watu wengi hawapendi kwenda madhabahu mahali wanakaa. Ni ukweli. Ukikaa hapa unapata mtu anaenda phase 1, mwingine phase mahali hajulikani sababu. Lakini unaona mimi niko hapa kutenda dhambi pale ninaogopa, maana ninajua madhabahu iko hapa. Nikifanya kitu kidogo mtumishi Dennis, Diana ako hapo, wananizingira. Na mimi huwa nashukuru Mungu, maana hilo kwanza ninaitumia kama kinga langu, ninaogopa. Bwana asifiwe. Lakini ningekuwa nafanyia hapa na ninakaa mburu, hakuna kitu sitakwambia. Bwana asifiwe. Ni ukweli. Si ndio? Yenu ni ukweli, siko pale. Ukifanya kitu unafikirianga, unasikianga nini ndani yako? Unaacha. Bwana asifiwe. So na wewe kama uko mbali, yuko karibu na madhabahu yako, hebu hata uko tenda mema. Bwana asifiwe. Pia nilikuja kujua Mungu akikubariki pia hata vinywa vya watu, penda kutamkiwa baraka na watu. Bwana asifiwe. Maana zile matamshi pia zinazo nguvu. Ukiamka leo ati kitambo viko usiku, watu zaidi ya watano wanakuambia akimbarikiwa. Bwana asifiwe. Unataka kusema hakuna mwenye Mungu atamsikia hapo mmoja? Siku naye Mungu atamsikia na Mungu atakubariki. Hebu mahali uliko, hebu jaribu kutenda mema. Mtumishi nini tukifuka hii mwaka tuliambiwa Last year tulikuwa tunatenda mabaya alikuwa 80%. Hebu hii mwaka ikuwe mazuri ndio yakuwe 80, mabaya yakuwe 20. Bwana asifiwe. Na ni ukweli. Ukuwe mahali unajulikana, ukuwe ujulikani. Bwana asifiwe. Tenda mema. Maana kama Hezekia hakuwa mwaminifu mbele za Mungu na kuwa mkamilifu, si angekufa? Angekufa, lakini Mungu alimuongezea miaka. Na si miaka, hata tunaambiwa alibarikiwa zaidi. Bwana asifiwe. So kutenda mema yako utabarikiwa. Hata kama ni bomu ulikuwa umedharaulika, imagine utaingia mahali pale na juu Mungu ako nawe na uwepo wa Mungu uko pamoja nawe, utaona mambo mengi na makuu yanatendeka. Bwana asifiwe. Maana ulibadilika na ukaacha yale mabaya. Mnajua ni kwa nini watu wa shetani hutushinda? Shetani ataachilia maajenti wake hapa na wengi wataangushwa. Kwa nini? Maana wewe unatenda kama ni masengenyo uko ndani, kama ni vitini uko ndani, lakini ukikataa akitumwa na kuambia hata kushinda, hata kikuwekea mtego gani haitakuweza. Bwana asifiwe. Maana umekataa kutenda maovu, umekubali kutenda mema. Although kama sisi wanadamu, Mungu alituumba na akajua tutakuwa wadhaifu, na ndiposa alitenga nafasi kila wakati na kila dakika. Hata ukiwa kazini ukipata umekosa, unaambia Mungu, hata kama unaendelea na kazi yako, Baba, hapa nimekosa, ninakuomba tu nisamee. Imagine amesikia, amesikia, na ukikubali kuachilia ile jambo utajipata ndani yake. Bwana asifiwe. So tunalo jambo la kusimama, tujirekebishe. Bwana asifiwe. Na utafute jambo unaloweza kwenda nayo mbele za Mungu, inaweza kukutetea. Bwana asifiwe. Jambo la kukutetea. Bwana asifiwe. Na hata wenye wametuoa wengi wako mahali hapa. Bwana asifiwe. Simama na jambo, ukuwe na jambo specific kwa bibi yako, kwa watoto wako. Bwana asifiwe. Unapoenda mbele zao pia wanakuheshimu. Bwana asifiwe. Unapotoka, ukitoka katika nyumba unaacha mkono nini? Baraka lisikitoka katika vinywa mwao. Bwana asifiwe. Maana mahali unaenda umeacha, wakikumbuka wakikaka. Hata unaweza sikia mtoto akisema akisindatia aende okote pesa. Bwana asifiwe. Njoo ulimwacha na amani, ulimwacha umemfurahisha moyo wake. Bwana asifiwe. Lakini ukiacha huko ni vita, ukienda kwa kazi ni visirani. Bwana asifiwe. Tukiwa mahali hapa, Mungu alituumba, hakutuumba tuteseke. Wakati huu ukitazama, wengi wanasema nini mauchawi, unaweza sema nilirogwa, lakini haukurogwa. Wewe mwenyewe ndio umeharibu maisha yako juu ya kitu kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So ukisimama na uamue kutenda mema, utaona Mungu atakuinua. Bwana asifiwe. Na utaenda mbali na nguvu za Mungu. Zaidi ya yote, nguvu za Mungu zitaishi pamoja nawe. Bwana asifiwe. Maana Mungu atakuwa kila wakati na kila dakika akiwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Kuna mimi upenda nikikaa na watoto wangu huwa nawaambia, ukienda mahali ama mahali popote uliko, nikuwe karibu nisikue, nikuwe nimekufa, nikuwe hai. Ng'ang'ana na unajaribu kutenda mema. Bwana asifiwe. Na huyu mtoto huyu kijana, mi sikuwa najua last year walifanya form 4 last year. Bwana asifiwe. Na venye walifanya mtihani wakatoka shule. Na kijana akaamka akawaambia, si mnaonanga venye ma form 4 si ni mwaka wa 4. Wenye walikuwa nyuma yetu ni miaka 3. Bwana asifiwe. Si mliona walitenda vile walitenda. Tunapata mandoo zimetobolewa, tunarudi kupiga nini simu manyumbani tuletewe. Saa hii tutasafisha shule, tutafanya kila kitu. Kama ni madirisha tuache tumefunga, kama ni shule tusafishe. Na wakapewa nafasi. Kila mtoto akimaliza subject yake anatokanga. Wote waliruhusiwa. Bwana asifiwe. Wakakaa akimaliza, mwenye alimaliza Monday ako hapo, na teachers wakaamua wawalishe. Bwana asifiwe. Saturday watoto wakaamka wakafanya general cleaning hiyo shule yote, kama ni madirisha kila kitu wakaweka sawa. Bwana asifiwe. Wanataka kuacha record, wanataka kubadilisha hao wako nyumba. Wakasema hiyo shule haitakuwa tena vile ilikuwa, hiyo line tumeikata. Bwana asifiwe. Na wakatenda yote, na wakafunga na wakatoka wakaenda. Vile walifika Disemba, mtoto wao mmoja alikuwa amebaki na mzazi mmoja. Mama alikufa akiingia form 1, baba yake akakufa venye walimaliza mtihani. Bwana asifiwe. Nikakuwa ni huzuni pale, ni wa Kitui. Sasa wakakusanyika wote na wakaalika walimu, na walimu wakakubali kuwashika mkono. Kwa nini? Waliacha wametenda mema. Wangeacha wametenda mabaya, walimu wangekubali? Hawakukubali, hawangekubali, wangekataa.
Na walienda hiyo shule, hiyo kilasi ikaja imeweka record. Bwana asifiwe. Ya mambo mazuri si mabaya. Bwana asifiwe. Na nikaambia mtoto wangu, hakika hapo ulifanya vyema. Wakakuja wakakaka. Last nini hii Sunday imepita. Huyo kijana mtoto wangu aliingia kwa simu akaniambia, huyu mama, huyu mtoto ana survive aje? Au na wazazi na ameachiwa watoto wawili wadogo wanatoshana na hawa wangu. Bwana asifiwe. Akaniambia mama, acha nijaribu. Akapiga simu shule na akaongea na Collins. Bwana asifiwe. Na wakakumbali date 16 hii last Sunday walikumbali wakaenda kutembelea yule mtoto. Walikuwa na gari mbili. Bwana asifiwe. Akapiga nini simu shule tena. Bwana asifiwe. Walimu akasema watasimamia shopping ya huyo mtoto. Bwana asifiwe. Walienda huko na wakacha wamejaza nyumba yake. Wakapata mtoto, walikuwa wanapika na ngazi, iliisha hana chochote, anapika na kuni. Walimu wakachukua ngazi wakaenda wapi? Wakamlifilia na wakakuja wakamwachia hapo. Kutoka hapo hakika mtoto wangu akaniambia, mamu, unaona matunda ya venye nilikusikiliza. Tungeacha tungetenda mabaya shule, walimu wangetusikia. Bwana asifiwe. If nini Thursday walimu walikuwa wanamwalika aende GM. Bwana asifiwe. Na yeye akawaambia hatafika, ana fare. Jana ndio walimu wanamtetesha. Usiungesema Felix, usiungesema tungekutumia fare. Tulikuwa tunataka tu ukue exam. Bwana asifiwe. So na hata nawe kama uko hapa, wewe ni wa shule, hebu jaribu ubadilishe na uombe Mungu akupe ile neema. Bwana asifiwe. Na si shule peke yako, hata wewe mama umeoleka mahali ulienda ukaharibu, ni wakati wako wa kutengeneza. Bwana asifiwe. Huyo mama mke ulikuwa unaona si kitu, kumbuka alikuzalia Bwana. Bwana asifiwe. Na akamlia tangu utotoni na akafika mahali akakuoa, umuheshimu. Bwana asifiwe. Mimi huwa ninawaambia wengine wanakuja pale, mama mke wangu ni mchawi. Mwambie ndio ni mchawi, lakini mimi hata kama ni mchawi wangu namwambianga wewe endelea na mauchawi zako, lakini heshima yako bado igali. Bwana asifiwe. Ikafika wakati mimi nikienda nyumbani huwa naogopa kwenda sometimes. Tukienda mahali pale yule mama ukitoka analia. Bwana asifiwe. Anataka ukae mahali pale. Mimi kuna jambo specific huwa nimelitenga. Nikienda mahali pale.